Kuta kwamba kuna baadhi ya nafasi ambazo ungeweza kumpatia Soa hawezi kuzipata kwa sababu wanaomzunguka wote na wao wanaamini wanaweza kufunga. Leo hii Yanga akichukua mpira Max anaamini kwamba anaweza kufunga.
Yeah.
Akichukua mpira Pacome tunaona anaamini kwamba anaweza kufunga. Kwa hiyo nafikiri kutegemea mtu wa mwisho ndio imekuwa tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri tatizo lao sio washambuliaji, lakini mifumo iliyowekwa haijawekwa kuwafanya wao waweze kuwa vinara kuweza kufunga kwenye timu.
Yeah. Okay. Ndio, mambo vipi mwana michezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani, njoo tuzungumze michezo. Jina langu naitwa Cisco. Niko naye hapa Dominic Salamba, ukipenda mwite Chifu Zobane kama Zoom Fela. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, ikiwa napewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Lakini kama haitoshi, bati zetu bwana hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani ili uweze kupata kilichokuwa bora zaidi. Piga simu nambari ambayo inapata kupita hapo, ama unaweza kupiga simu nambari ile ya 0782 055 044. Ni 0782 055 044 kwa huduma bora zaidi. Karibu tuzungumze michezo, lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha odi pale mitaa Twiga na Jangwani. Kunani? Mambo ni mazito kweli kweli kuelekea dirisha dogo la usajili. Je, vyuma vitaongezeka Jangwani? Ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tunasema Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema, na hii ndo asili yake.
Ndio, ndio. Lakini tulikuwa tuna mvua jana juzi. Sasa je, ulinunua beseni?
Nimeagizwa jaba nyumbani.
Una kazi. Yeah, kazi unayo.
Nimeambiwa jaba na nimepewa vigezo liwe linaingia ndoo 8 mpaka 10.
Kwa hiyo usiku badala ya muda wa kulala ni muda wa kuchota maji sasa. Sawa. Lakini umeyataka kwa sababu kuna bati quality zipo. Na ni kwa bei yake ni nzuri, lakini pia zina uimara wa hali ya juu na unaweza kupata katika maeneo yote.
Jaba, beseni. Yes.
Kwa kama utaamua either uwe unalala mchana au usiku wenzako wakiwa wanalala, unakinga maji.
Au unalala usiku. Unakinga maji.
Hiyo ni
Yaani mvua ikinyesha unatafuta panapovuja ili ukinge majaba.
wanasema unaamua mwenyewe kama ununue bati au kanunue bati jaba.
Au kanunue majaba na mabeseni.
Ndio.
Bwana sawa salama, nimekupata vyema kweli kweli. Na sasa hivi moja kwa moja tunatua pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Mambo mengi kweli kweli yanazungumzwa toka ingia mwalimu Romain Folz na kuondoka kwake, kuingia mwalimu huyu mpya, lawama zinakuja. Young Africans wana kazi kweli kweli, na wakifanya hivi na vile huenda wasitoboe ama wasitinge robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtazamo wako wewe ni mwanasoka mzuri kweli kweli na unajua vizuri mpira wa Afrika. Young Africans dirisha dogo, nini kifanyike ama waongeze nini kwenye usajili ili wawe fiti na wawe vyema kimataifa?
Mimi binafsi nikiangalia timu yao nafikiri kwa sehemu kubwa imekamilika.
Okay.
Na changamoto ambayo wako nayo kipindi hiki sio ubora wa mtu mmoja mmoja, isipokuwa kuna changamoto ya fitness. Timu yao inakosa utimamu, na hii inatokana kwa vitu viwili kama sio vitatu.
Okay. Yes.
Jambo la kwanza ni kwa sababu wachezaji wao wengi hawakupata nafasi ya kupumzika.
Ndio. Ya kupumzika.
Alafu msimu uliopita ulioisha walitumika kwa 100% na kuweza kuchukua makombe matano kati ya sita ambao walikuwa wanawania.
Makombe 5.
Kwa hiyo walitumia nguvu kubwa sana. Ndio ukiangalia hata leo hii watu kama wakina Mzize waweza kushangaa kwamba wana majeraha, mtu kama wakina Faidi Musa, wakina Mudathir Yahya na wengine wengi, viwango vyao vimeshuka kwa sababu muda ulikuwa ni mdogo wa kuweza kupumzika na kwenda kujiandaa na msimu wa unaokuja, kwa maana msimu mpya.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza ni hiyo. Jambo la pili nikiliangalia, ninaona kwa upande wa maandalizi ya msimu hayakuwa mazuri kutokana na kocha ambao alikuwa naye. Mimi binafsi ni miongoni mwa mtu ambaye naamini kwamba Mwalimu Folz amewarudisha nyuma hatua mbili kwenye compare na msimu uliopita kutokana na kile ambacho alikuwa amekileta.
Yeah.
Lakini pia nafikiri hata kwa upande wa fitness kuna eneo halijakaa vizuri. Kwa hiyo wakirekebisha mambo hayo, nafikiri siwezi kuona kama kuna sehemu ambayo wanaweza wakafanya marejesho, ingawaje nilikuwa naangalia kwenye baadhi ya mitandao mtu kama Yao Kouassi ameanza kurudi na ameanza mazoezi, na idadi ya wachezaji ambao walikuwa wamechukua kigeni ni almost 12.
Okay. Yeah. Yes.
Kwa hiyo watalazimika kuweza kumdrop mmoja ili aingie Yao Kouassi kwenye nafasi yake, tukizingatia kwamba kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya sawa, kuna Israel Mwenda, kuna Kibwana Shomari, lakini bado hakuna ambaye anafikia hata nusu ya uwezo ambao Yao Kouassi yuko nao. Kwa hiyo watakuwa na kazi la kuweza kupunguza mchezaji mmoja wa kigeni ili Yao Kouassi aweze kupewa nafasi yake na kuweza kuendelea. Lakini pia nikiangalia, nafikiri bado wanahitaji kupata mchezaji mwingine hasa kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kwa upande wangu.
Okay.
Sawa, pale wana Dumbia. Aina ya mpira ambao Dumbia anaucheza nafikiri atakuwa ni mchezaji kama namba 10 na sio namba 8, kwa sababu energy yake nikiangalia ni kama bado anashindwa kuweza kulink up kati ya ushambuliaji na eneo la ulinzi, lakini ana ufundi mwingi hasa kwenye eneo la mwisho.
Yeah. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni vema kama atasogea kwenye eneo la juu, kwa maana akawa anakaa nyuma ya mshambuliaji ili kuweza kutoa option na kuweza kurahisisha mazingira magumu kuweza kuwa mepesi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima watafute mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kudrive timu kwa haraka, akawa na quick play, anakwenda kulia kushoto na akawa ni free, tofauti na ambavyo yuko Dumbia ambaye ni mzuri anapokuwa na mpira mguuni, lakini timu ikiwa haina mpira sio rahisi kumuona akiwa ananyang'anya mipira kutokana na aina ya mpira wake.
Mipira, okay.
Kwa lazima watafute mtu ambaye atakuwa na kariba kama Pacome, lakini ni typical midfielder katikati ambaye atakuwa anaweza kupush mashambulizi kwenda kwa timu pinzani.
Yeah.
Binafsi nafikiri maeneo yao wakifanikiwa watakuwa na kile kitu kitawafanya pengine waweze kufika hatua ya robo finali au hata nusu finali.
Na hapo kwenye kutafuta mwingine kwa ajili ya Momo Doumbia ni nje ya wachezaji ambao wako nao. Ukifanya pia ukaguzi wako ama mahesabu yako mazuri kweli kweli, hauoni yoyote ambaye yuko kwenye klabu kwa sasa, labda tu apate nafasi, lakini huenda anaweza kukaba na kufinya lile gap.
Kama Alassane Koma atapata nafasi na akaweza kurudi kwa haraka kwenye kiwango chake, nafikiri ni mtu ambaye sahihi wa kwenda kureplace nafasi hiyo.
Yes.
Namuona akiwa ni modern kiungo wa ushambuliaji kuliko ninavyomuona Dumbia mimi kwa upande wangu.
Very sure, very sure.
Yaani ukimwangalia ambavyo amekuwa akicheza, energy yake, uwezo wake wa kupiga pasi, uwezo wa kudribble mpira, maarifa yake na uharaka wake, nafikiri ndio alitakiwa akae kwenye lile eneo.
Yeah. Yeah. Yes.
Na ukiangalia bado age yake, kijana mdogo, ana kasi, ana uwezo wa kuweza ku maintain, kuweza kupambana. Kwa hiyo nafikiri kama anapata nafasi itawalazimu tu kuweza kumwamini na kuweza kuona Dumbia wanamsogeza juu kwa maana namba 10 ili aweze kutoa option kwa mshambuliaji, whether atakuwa ni Dube au atakuwa ni Andy Boyle.
Donda ndugu lisilotibika, watu wanalizungumza hivyo, ni eneo la ushambuliaji, hasa namba 9. Baadhi ya mijadala mingi kweli kweli mitandaoni na hasa inayohusisha wenyewe wana Yanga, wanaona kwamba wao hawana striker mkatili kweli kweli mbele ya lango. Wanasema Dube ni kama mtu ambaye anaweza akakupa hivi unachokistahili, lakini sio kwa muda wote. Ni kama oma ya vipindi kwamba atakupa, kuna nyakati na drop muda mrefu na muhitaji akupe unachokitaka, kuna nyakati unamkatia tamaa ndio anakuja. Boyeli wanasema huenda angebeba matumaini ya wananchi, lakini shida ya Boyeli ni moja tu, wanasema bado hajaingia kwenye mfumo, lakini pia na yeye amekuwa na injury za mara kwa mara. Hapa hapahitaji mtu mwingine kuongeza nguvu SALAMBA.
Nafikiri eneo la ushambuliaji kwenye siku za karibuni linaathiriwa na aina ya mpira wa kisasa jinsi ulivyo.
Okay.
Leo hii kama unakumbuka interview ambayo alifanya kocha wa national team aliyopita Hemed Morocco, alikwambia hana mshambuliaji.
Morocco, yeah. Yes.
Si unaelewa? Kwenye eneo la mwisho. Lakini ukiangalia national team ina Mbwana Samatta, ina Msuva ambao namba zao walikotokea ni namba kubwa na wana uwezo mkubwa.
Yes.
Maana yake ni nini? Kwamba wakati mwingine namna ambavyo mwalimu anaweza akaitengeneza timu ndivyo ambavyo itakwenda kupata matokeo. Sasa tunahama kwenye ile system ya kutegemea mtu mmoja akupe magoli na timu ndio inakwenda kukupatia magoli.
Yeah.
Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba timu ilikuwa imekosa utulivu.
Magoli.
Leo tunamlaumu mtu kama Boyle au Dumbe au Dube. Ni nafasi ngapi za wazi za kutengenezwa ambazo amezipata ambazo walitengenezewa wakashindwa kuzitumia? Ni chache ukiangalia kiukweli.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kwamba viungo jukumu lao la kwanza la kuwafanya washambuliaji waweze kuscore hawalitimizi, na badala yake tumekuwa tuna viungo wengi ambao wao wenyewe wanatamani kufunga. Ndio hata leo ukimwangalia Soa aliyekuwa Singida na wa Simba ni vitu viwili tofauti. Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu akiwa Singida timu iliamua kumtegemea.
Yeah.
Wale viungo wake wote na mawinga wake wote walikuwa wanamwangalia yeye ndio first option ya timu.
Walikuwa wanacheza kwa kumzunguka. Yes.
Amekwenda Simba akichukua mpira Mpanzu, yeye anaamini kwamba anaweza kufunga. Akichukua mpira Jincha Yawa, anaamini anaweza kufunga.
Anaweza pia kufunga.
Mutale the same. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna baadhi ya nafasi ambazo ungeweza kumpatia Soa hawezi kuzipata kwa sababu wanaomzunguka wote na wao wanaamini wanaweza kufunga.
Yes.
Leo hii Yanga akichukua mpira Max, Anaamini kwamba anaweza kufunga.
Yeah.
Akichukua mpira Pacome tunaona anaamini kwamba anaweza kufunga. Kwa hiyo nafikiri kutegemea mtu wa mwisho ndio imekuwa tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri tatizo lao si washambuliaji, lakini mifumo iliyowekwa haijawekwa kuwafanya wao waweze kuwa vinara kuweza kufunga kwenye timu.
Yeah. Okay. Unafikiri sasa kuna issue pia tulizungumza kuhusiana labda na kutokuwa timamu kwa wachezaji kwa maana ya ile physical yao haiko vizuri na vitu kama hivyo. Sababu nyingi zimeorozeshwa ya kwamba wamekuwa bora kwa kipindi cha miaka 3 mpaka 4. Tafsiri sahihi ni wachezaji wametumika mno. Unafikiri sasa inaweza ikarejea kwa muda gani timu kurejea kwenye ile rhythm yake na kuondoa haya manunguniko ya kwamba timu haina fitness na vitu vingine, kwa sababu safari hii ligi imekuwa na mapumziko mengi sana. Hii inaweza ikawa gap ya timu labda kutengeneza ile energy ambayo tumeizoea.
Ishu ya fitness hii unaweza ukaikava kwa vitu viwili.
Ni sawa.
Kitu cha kwanza ni kuona namna gani mwalimu wa viungo anapoweza kubadilisha mazoezi anayoyafanya. Unajua kila mazoezi yana faida zake. Kwa hiyo mimi binafsi nikimwangalia mwalimu wa Yanga ni kama amejikita kwenye mazoezi ya kuimarisha ile tunasema nani, yani ile morphological structure ya mchezaji kuliko unyumbulifu na kupata ile pumzi.
Ndio.
Kwa nafikiri lazima aweze kufanya assessment na kuangalia kile ambacho anakitoa. Je, kinaweza kumfanya mchezaji akaweza kupambana, akaweza kuvumilia kwa dakika 90? Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wakati mwingine ushindani wa namba katika timu, kama patakuwa pana viwango ambavyo vinafanana kwa wachezaji na hakuna mwenye uhakika wa kuweza kudominate namba, itapelekea mtu aweze kujistretch na kuweza kuongeza uwezo wa kupambana na kujikuta anarudi katika ushindani.
Yeah. Sawa. Yes.
Lakini kama utakuwa na mtu ambaye anaamini kwamba panga pangua mimi nacheza, hata kama kiwango kimeshuka, hawezi akawa na juhudi za ziada kwenda kutafuta utimamu.
Ushindani.
Kwa hiyo nafikiri vitu viwili, either mwalimu wao wa fitness abadilishe muda wa mazoezi, pili ni kutoa fursa wachezaji wengi kuweza kucheza ili pawe na ushindani wa namba, ili kila mmoja aweze kupambania namba yake na kuhakikisha kwamba anaongeza jitihada binafsi ili kuweza kuisha katika watu ambao atakuwa yuko nao.
Maboresho ya kikosi Young Africans kwenye dirisha dogo umezungumzia labda nafasi ya kiungo, lakini mengine umesema yako vizuri kweli kweli. Umeridhishwa na sajili zote za Young Africans zilizosajiliwa dirisha kubwa, na zote zimeonyesha thamani na ubora na kuipambania klabu kwa ile asilimia ambayo wana Yanga walikuwa wanatarajia.
100%.
Sajili zote.
Ya zote.
Musa Barakonte ni mchezaji ghali kweli kweli.
100%. Hasa unazungumzia Musa Balakonte, leo Yanga ana mechi 4 za ligi ambazo amecheza.
Ndio.
Lakini Yanga katika muda huu mfupi wamefanya mabadiliko ya walimu wawili. Msimu uliopita walikuwa na Melody ameondoka, umeanza msimu wamekuwa na Mwalimu Falls Roman amekuja na yeye akupata muda kukaa na timu almost kama wiki 2-3 amekaa na timu, anaanza kuingia kwenye mashindano, anaondoka, anaingia mwalimu sawa, mwalimu mwingine huyu anaitwa Pedro, anaingia mwalimu Pedro kwenye timu na yeye mpaka muda tunavyozungumza hana hata mwezi.
Yeah. Na Mwalimu Falls. Yeah. Pedro, yes.
Kwa hiyo ni mapema kuweza kuona kile ambacho anacho, kwa sababu timu ipo kwenye kipindi cha mpito kutoka kwenye system ya awali kuja kwenye system mpya. Kibinafsi naamini kwamba ni miongoni mwa kiungo bora ambaye atakwenda kuifanya Yanga ipate mafanikio katika michuano ya ligi ya ndani, lakini pia na michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika.
Hakuna sajili moja kuongezeka wala mbili kama si tatu ambazo wengi wanazizungumza.
Mimi bado sijaiona ile hata moja sijaona.
Hujaona yoyote hata moja.
Kwa hiyo ni wenyewe tu kufanya ndani tu, yani kujifanya replacement za within ya kikosi chao na sio kuingiza mtu mwingine kutoka nje.
Okay. Na Yanga imeshajipata kwenye rhythm yake? Bado. Shida ndio huo uchovu.
Bado issue ya intensity ya timu ambayo inatokana na fitness level ya timu. Bado ile intensity yao iko chini.
Okay.
Sawa, unaweza kuwa unapiga pasi lakini kwa spidi gani? Kwa sababu kwenye mpira ni mchezo ambao tunakuwa tunacheza kwa ajili ya kuweza ku out number.
Yeah.
Ndio maana mpira una vitu viwili, time and space. Basi vitu kwenye mpira ambao unabidi uangalie. Sasa uwezo ukawa na time and space kama uko fit. Kwa hiyo unaweza kukuta unapiga pasi nyingi kwenye eneo lako hazikusaidii kuweza kumove kwenda kwenye eneo la timu pinzani. Kwa hiyo unatakiwa upige pasi huku unasogea kwa kasi na kuweza kunufaika na idadi ndogo ya timu pinzani na kuweza kutumia zile space na kuweza kuscore.
Ni kweli Young Africans ikiwa na Pacome Peodoh Zouzoua inakuwa hatari kweli kweli kama bondia Hassan Mwakinyo. Lakini ni kweli Young Africans ikimkosa Pacome Peodoh Zouzoua huenda ikawa kibonde kweli kweli kama ndugu yangu kutokea Morogoro mji Kasro Bahari kwa maana ya Mandonga.
Pacome anaongeza option. Yaani si kwamba bila yeye timu haiwezi kucheza, lakini bila yeye maanake timu inaweza ika struggle kuweza kupata options za ziada.
Sawa.
Kwa sababu kuna mazingira ambayo uwezo uka unlock katika hali ya kawaida, yeye anaweza kwenda kuyafungua kutokana na uwezo alionao.
Ndio.
Ndio maana sasa ni X factor. Mchezaji ambaye katika mazingira magumu anaweza kufanya jambo likaweza kuwa jambo jepesi.
Yes.
Lakini pia huo uwezo Hata Max anao kama ataamua kuacha kukaa na mpira kwa muda mrefu, ana uwezo wa kuweza kukimbia na mpira na kuweza kutengeneza option.
Muda mrefu. Yeah.
Lakini pia hata Dumbia anao, ingawa bado haichanganya. Kwa hiyo wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakawa X factor, lakini bahati mbaya hao wote bado wapo katika level ya juu kama Pacome ameweza kufikia kwa haraka kwenye mwanzo wa msimu.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Chifu Zobane kama Zumfela tuko naye hapa Sako Kobako akiendelea pia kutupa elimu nzuri ya mpira wa miguu. Young Africans kunani vitu vidogo vidogo tu Chifu anakuambia vikikaa vizuri basi Young Africans ni ya moto kweli kweli. Young Africans ni kama vile wako usingizini, lakini sio kwamba hawapo ama wamepotea. Ni kauchovu uchovu ka usingizi kulingana na shughuli ambayo wameifanya kutwa nzima, lakini wakitoka usingizini Young Africans ni dude likubwa kweli kweli. Zile chapisho mbalimbali za kusema ziko sajili 3 mpaka 4 ziongezwe dirisha dogo ndani ya Young Africans, mnazitoa wapi hizo? Chifu Zobane kama Zumfera anasema yeye anaiamini Yanga hii, na kama mambo yatakuwa vizuri basi huenda ikawa timu tishio kweli kweli nchini lakini pia barani Afrika. SALAMBA, mambo ni mengi kweli kweli, na tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tujazungumzia Jamvika na SALAMBA, ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano kadha ya kadha yanaendelea. Ni kwa namna gani pia watu wanaendelea kutengeneza maokoto kwa sababu watu wanatakiwa kwenda kumaliza ada.
Nafikiri ni mwisho wa mwaka, eh?
Yes.
Kuna sherehe nyingi kama sio sikukuu nyingi, lakini pia tunakwenda kwenye mwanzo wa mwaka ambao unakwenda unatumia, ukifika Januari unaanza kulipa bill. Kwa maana kama ni ada, kama ni kodi ya nyumba na vitu vingine.
Kabisa.
Kwa cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia, na wiki hii kuna mechi za kimataifa ambazo kimsingi zimekuwa zikitoa odds nyingi, lakini pia ni za uhakika.
Very sure. Yeah.
Cha kufanya ni kujiunga na Jamvika na SALAMBA. Unafanyaje? Unachukua simu yako, whether iwe ni Android au simu ya kawaida, unapiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
Out, yeah. 150 nyota 50 nyota 1 reli.
Baada ya hapo unaingiza namba ya kampuni 610 251 28.
610 251 28.
Badala ya hapo unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000.
1000, 5000, 15,000.
Kisha unaweka namba yako ya siri ya mtandao wowote ambao unatumika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na SALAMBA TV umejiunga na kuweza kufurahia odds ambazo tunazitoa kuanzia saa 5:30 asubuhi mpaka 7 mchana, na kuweza kujiunga na kufurahia Jamvika na SALAMBA huku ukiwa unapewa nguvu kubwa na hela beti ambao hawa wanakupatia bonus mpaka shilingi 300,000 kama tu utakwenda kujisajili na kuandika promo code neno SALAMBA kwa herufi kubwa.
Yes. Yeah. Na Helabet. Yeah. 300,000. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanaendelea kutengeneza maokoto kweli kweli. Hakikisha kwenye promo code yako unaandika neno SALAMBA unapohitaji kuwa familia ama kujiunga na kampuni yako nzuri kweli kweli ya Helabet. Helabet bwana, wameungana na Jamvika na SALAMBA kuhakikisha ya kwamba wewe unaendelea kuwa bora zaidi. Jamvika na SALAMBA 2025 tunaomaliza kwa kusema ya kwamba usipojipanga basi utapangwa. Helabet wako vizuri kweli kweli. Fanya hivyo ili uendelee kutengeneza maokoto yako. Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa ni hapa Chifu Zobane kama Zumfera, nyuma ya kamera yuko Bwamba kweli kweli, Anko Vuma Zela Busara, lakini bila kusahau mtu ambaye alisimama kuhakikisha kwamba protocol inazingatiwa ni kijana mdogo kweli kweli Brian James. Na sisi hatuna la ziada, itoshe kusema ni kupongeze kwa kuwa nasi sako kwa bako na kusilelea matangazo jadidi kweli kweli, ilikuwa kipewa nguvu kubwa mno na Helabet. Mimi itoshe kusema wailalika maasalam.
Unataka kusahau?